Bana, nipo na Yusufu hapa, miongoni mwa wachambuzi ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Kubwa zaidi ni matukio ambayo yanaendelea kujiri katika ngazi za kimichezo. Mimi naitwa Ernest Singano. Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzikata taarifa mbalimbali. Upo vizuri?
Ah, kaka niko vizuri, sijui wewe. Ah, mambo yanaenda.
Na hili sasa hivi maisha mazuri.
Nishakwambia ukiacha uchawi utafika mbali sana, lakini yani kama unafiki nafiki ukikacha unaenda mbali kibaya.
Bana, tuanzie na hili. Kipindi cha mapumziko mara baada ya ligi kuu soka Tanzania bara kusimama na kupisha mashindano ya AFCON. Wekundu wa Msimbazi Simba tunajua ipo chini ya Selemani Matola, lakini taarifa zinaeleza kwamba wapo mbioni ama wapo kwenye mchaka mchaka kumpata kocha mpya. Tuanzie na hizi taarifa, lakini pia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tunajua dirisha la usajili na karibia, namna ambavyo maboresho kukava sehemu gani ili mambo yaendelee kuwa vyema sana kwa upande wao. Tuanzie na hili. Simba ni kocha gani ambaye anaimbwa sana kwenye midomo ambayo taarifa zinaeleza hivi?
Ya, nafikiri tusiende kwenye kocha gani ambaye anaimbwa sana, tuangalie aina ya kocha ambaye Simba wanamhitaji kwa hivi sasa. Jina ambalo limekuwa likitajwa na mali linazungumzwa kwenye midomo ya wengi ni kocha wa Stellenbosch, yule ambaye msimu jana walikutana, lakini pia msimu huu yupo pale na kuna namna ambavyo ameleta mabadiliko makubwa sana kwa kikosi cha Stellenbosch. Nafikiri umeona namna ambavyo amekuwa msaada mkubwa kuzalisha wachezaji, lakini pia kuwauza. Kuna beki wao yule ambaye amemuuza kwenda Mamelodi Sundowns, moja kati ya nyota ambao wanafanya kazi kubwa sana akiwa Stellenbosch, na ikafika hatua anaivutia timu kama Mamelodi Sundowns. Ndo kocha pekee ambaye anazungumzwa sana na inawezekana ni kutokana na kile ambacho amekifanya msimu uliopita na kile ambacho amekuwa nacho kwenye karia yake ya ukocha. Lakini nafikiri kwa hivi sasa Simba inahitaji kocha ambaye akija hatohitaji ushauri wa daktari, hatohitaji muda. Nafikiri kama umemtazama kocha wa Young Africans Pedro Gonçalves, namna ambavyo amejiunga na Young Africans hadi leo, toka mechi yake ya kwanza hajadondosha alama yoyote. Huyo ndo kocha ambaye Simba kwa hivi sasa wanamhitaji. Kama watapata kocha mwingine tofauti na huyo, basi inawezekana wakubali mawili, kimataifa watoke au lolote liwakute pia ligi kuu. Yaani inaweza ikakuta lolote. Kwa nini? Kwa sababu unapoleta kocha mpya tegemea ataanza upya. Yaani kuna namna ambavyo ataleta mabadiliko kulingana na kile ambacho aidha kocha aliyepita alikuwa anakitumia, au pia ataanza hata kwenye machaguo ya wachezaji wake kuanza kufanya rotation ya kikosi ya kile ambacho kilikuwa kinajulikana. Na kuna vitu vingi ambavyo anaweza akaviingiza vikajikuta vinairudisha tena timu nyuma wakati ambao anahitaji kurekebisha kikosi ama mbinu zake. Kwa mfano tumemwona Dimitar Pantev, namna ambavyo amejiunga na Simba. Of course mechi ya kwanza alikuwa na nyakati bora, lakini tunaona namna ambavyo amechangia kwa asilimia kadhaa kuifanya Simba idondoshe alama kwenye michuano ya kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu ziko nyakati ambazo unaanza bila striker, aidha unaanza bila viungo. Yani kuna namna ambayo utakuwa unafanya maamuzi ambayo unaweza ukayachukulia kwa udogo and then effect ikawa ni kubwa. Kwa hiyo nafikiri Simba wanahitaji kocha ambaye anaijua ligi yetu vizuri, kocha ambaye kwenye michuano ya kimataifa amewahi kushiriki na amekuwa na nyakati bora. Hapa ndo utarudi kwenye CV sasa ya makocha. Yani wasiangalie sana kwenye CV. Wasiangalie sana kwenye CV, waangalie sana kwenye rekodi, kwa sababu siku hizi CV haichezi. Yani mbali na kuwa tunaamini kocha bora ni yule ambaye pia CV yake inazungumza kwa maana vyeti. Lakini sasa tunahitaji rekodi kuliko CV. Kwa mfano, maanisha CV tunaweza tukamchukulia labda Fadlu Davids wakati anajiunga na Simba. Si kocha ambaye alikuwa na CV kubwa, si ndio? Lakini tazama rekodi ambayo alitengeneza. Kwa hiyo rekodi ni nzuri kuliko CV kwa hivi sasa. Yaani kwa upande wa Simba. Hayo masuala ya CV ya kocha unayatafuta mwanzoni mwa msimu, una muda mwingi wa kujitafuta. Kwa hiyo hapa ndo utarudi kwa majina kama akina Miguel Gamondi, kwa wachezaji, kwa makocha ambao tuko nao Tanzania kwa hivi sasa. Majina kama kina Profesa Nabi na makocha wengine ambao wote wanawajua, lakini awe ni kocha ambaye akija hatopewa muda sana kuweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho, kwa sababu kama atahitaji muda, manake yupo katikati kwenye mashindano. Ukimpa tena kocha muda, ndo pale unapojikuta unadondosha alama, unafungwa kizembe, tayari matumaini ya wewe kwenda kwenye safari ya malengo ambayo ulijiwekea yanaanza kupotea. Kwa hiyo Nafikiri Simba anahitaji kocha ambaye akija hatohitaji muda kama ambavyo imekuwa kwa Young Africans. Unajua Yanga amepata bahati kubwa sana kwa sababu ameanza Romain Folz, wakaachana naye, akaja kocha Mabena kwa muda, lakini pia ndo amekuja hivi sasa Pedro Gonçalves. Unaona yeye namna ambavyo amejiunga na Yanga hadi leo hajadondosha alama. Kwa hiyo unaona kuna namna ambavyo amesaidia, lakini angekuja kocha wa kubahatisha ama kubeti kwa maana ya kupewa muda, angejikuta anaanza kudondosha alama. Tayari hivi sasa hizi alama 4 kwenye michuano ya kimataifa tunazungumza, Yanga tusingekuwa tunamweka kwenye wakati mzuri. Kwenye michuano ya ndani pia mechi ambazo amecheza asingekuwa kwenye wakati mzuri. Kwa hiyo kwa hivi sasa Simba wajitahidi sana kuleta kocha ambaye hawatobahatisha, kwa sababu kitu ambacho kinasikitisha ni kwamba toka msimu umeanza hadi hivi sasa nafikiri wamecheza kama mechi 5 kama sikosei za ligi. Yes. Kama ni mechi 5, tazama Simba imefundishwa na makocha wangapi kwa huo muda? Wengi. Ameanza Fadlu ambaye ndo alikuwa kocha mkuu last season, lakini akaja Selemani Matola kwa muda, akaja pia Pantevu, lakini pia alikaa pia hata Hemedi Morocco, si ndio? Kwa hiyo unaona idadi kubwa ni ya makocha, na ndio maana hadi leo hii Simba ana first 11, kwa sababu kila kocha akija, mimi nitaenda na double pivot. Kocha akija, mimi Mpanzu ataanzia nje. Ehe. Mwingine akija au anifiti kwenye mfumo wangu. Kwa hiyo unakuwa unawapoteza wachezaji.
Wapo ambao wanasema Simba ina kikosi kizuri na wana wachezaji wazuri, lakini namna ambavyo kumpata kocha ambaye ataelewana ama atapanga mpango mzuri wa kuelewana na wale wachezaji ndio imekuwa ni changamoto. Ni kweli Simba wana wachezaji bora, lakini kuwatumia uwanjani imekuwa ni changamoto.
Ya, mimi binafsi naamini hivyo, na ukitaka kuthibitisha hilo, tazama hata rekodi za wachezaji misimu iliyopita. Una Jean Charles Ahoua ambaye ndo alikuwa top scorer msimu uliopita. Steven Desse Mukwala alifunga mabao 14 kama sikosei. And then unakuja kwa Jonathan Sowah amefunga mabao 13. Una Selemani Mwalimu amecheza michuano ya World Cup. Kwa hiyo tu CV unaona kabisa Simba ina wachezaji ambao wanakidhi vigezo vya kwenda kushindana kwenye michuano ya kimataifa na wakapata kitu bora. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini kinachonishangaza ni kwamba hata wale ambao walikuwa wanaonekana bora msimu uliopita, msimu huu tunaona ni wachezaji wa kawaida, ikiwemo kina Jean Charles Ahoua wanaanzia benchi, kina Mpanzu. Kwa nini? Kwa sababu rotation ya makocha, leo huyu, kesho huyu, kesho huyu, unawatoa wachezaji. Yaani inawezekana hata sio kama wachezaji viwango vyao vimeshuka, lakini ni hii sintofahamu ya makocha kuwa wengi ndio inawafanya Simba wawe na low performance kwenye mechi za kimashindano. Kwa hiyo mimi binafsi ni miongoni mwa wale ambao naamini moja kati ya timu ambayo ina majina ya wachezaji bora msimu huu ni pamoja na Simba. Ukienda Yanga pale utamkuta Dube. Dube ana uhakika hata akikosa nafasi ngapi kwenye mchezo ujao anaanza. Si ndio? Lakini Simba pale unaona kwenye kila mchezo kocha anaenda na mwingine. Mchezo wa Mbeya City kocha alianza na Jonathan Sowah kama sikosei. Lakini tazama mchezo wa juzi dhidi ya Azam FC ameanza na Steven Desse Mukwala. Na kipindi cha pili tu baadaye akamuingiza Selemani Mwalimu. Baadaye tena akaingia Jonathan Sowah. Kwa hiyo unaona Simba ina machaguo mengi kuliko timu nyingine yoyote. Ukienda kwenye eneo la viungo washambuliaji, Morris Abraham, Neo Maema, Mohamed Bajaber, Kibu Dennis Prosper, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, kina Joshua Mutale. Kwa hiyo unaona nenda kwa Yanga. Yanga mkose Pacome, unaona inasuasua. Si ndio? Na Pacome hata acheze vipi anajua kabisa ataanza. Kwa hiyo huko huo utofauti na ambao mimi naamini kama Simba na kikosi bora, lakini wanakosa kocha ambaye anazidi akili za wachezaji.
Kwenye hiki kipindi ambacho ligi imesimama, pengine ndio muda mzuri wa kocha kupatikana haraka na kuiandaa timu vyema. Mashindano yakianza mwezi wa kwanza ya ligi kuu pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika, kuwa hakuna cha kupoteza kwa upande wao.
Yani hakuna namna ambavyo unaweza ukaisaidia Simba kwa hivi sasa zaidi ya kupata kocha kwa mapema sana. Yani nitegemea hata sasa hivi angekuwa na tamko, labda tayari tumeshaanza kupokea CV, kutangaza nafasi ya makocha kutuma CV zao. Unaona? Ili wiki tu ya inayofuata hapo wao tayari wameshapata kocha na ameanza kuitrain team. Yanga ametoa likizo kwa wachezaji hadi tarehe 15. Sifikiri kwa Simba kama watatoa likizo, lakini kama watatoa iwe ni ndogo sana kutokana na hiki ambacho yes, iwe fupi kutokana na hiki ambacho kinawapitia hivi sasa. Kwa hiyo Wanahitaji kocha mapema sana, kocha wa viungo, kocha goalkeeping na kocha mkuu ambaye atakuja kuvaa viatu vya makocha ambao wamepita and then waweze kuwa kwenye sehemu salama kuelekea mashindano husika.
Dirisha la usajili linakaribia. Umeiangalia Simba kwenye mechi kadhaa, klabu bingwa lakini pia ligi kuu. Unadhani maeneo gani ambayo Simba wanapaswa kuingia sokoni dirisha hili la usajili?
Ya Simba ina wachezaji bora na kila mmoja anaamini hivyo. Inaweza kuwa ngumu sana kutatua nini Simba akifanya kuelekea dirisha dogo, lakini kwangu mimi sioni kama Simba anahitaji kufanya usajili mkubwa sana. Anahitaji kwenda kusajili kweli kweli kama timu zingine. Nafikiri Simba anahitaji wachezaji wasiopungua watatu.
Eneo gani na eneo gani?
Mimi binafsi. Eneo la kwanza ni eneo la Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anajua hata akicheza vipi mechi ijayo ataanza. Duchu Kameta ameshindwa kumpa challenge Shomari Kapombe. Na naweza nikasema ndo wachezaji wa kuondoka kwa sababu Duchu Kameta amewahi kucheza Simba akaondoka. Wakaamini labda kuna kingine ambacho amekiongeza kule alipokuwa ameondoka, wakamrejesha. Lakini hadi hivi sasa anachokifanya ni kile kile, yani hakuna utofauti wa Duchu ule ambaye anaondoka Simba na huyo ambaye amerejea. Ni tofauti na Anthony Mligo, maana ameshindwa hadi kwa Anthony Mligo. Ni Anthony Mligo ni mchezaji mdogo sana, lakini kitu ambacho yuko nacho ni mpambanaji vibaya mno.
Kwa ukiachana na eneo
Yaani hiyo kijana sio mchezaji mzuri sana, bado yupo kwenye hiyo klasi ya kuvivaa viatu vya Mohamed Hussein, lakini ni mpambanaji na ndio kitu ambacho kinamsaidia kila kocha ambaye anakuja unamwona anamwanzisha.
ukiachana na eneo la Shomari Kapombe, eneo la pili
Eneo la pili ni eneo la kupata namba 10 mbunifu.
X Factor ambayo tunaizungumzia.
X Factor alizungumza Fadlu Davids. Hapo utarudi kwa kina Okello, unaweza ukarudi pia kwa wachezaji kama kina Pacome Zouzoua, wachezaji kama kina Faisal Salum. Au nawatolea mfano. Mugisha Kamugisha si namba 10 pase, yule ni namba, yes, ni winga, yes, yeah. Yes. Wanahitaji namba 10 mbunifu ambaye anaweza kusimama kwenye nyakati ambazo eneo la ushambuliaji limekata tamaa kupata goli. And then aweze kutumia hilo daraja la ufahamu alionao kutatua hiyo changamoto. Namna ambavyo anaweza akawa anapenya kwenye ule msitu wa mabeki wa timu pinzani. Mfano, unakutana na timu ambayo iko bora sana kwenye kuzuia. Kitu gani ambayo unahitaji kukifanya? Kupiga mipira ya nyuma pale, nyuma mabeki. Kitu ambacho Simba kimewaangusha juzi ni aina ya mfumo ambao Matola aliuapproach. Kutaka kupita maeneo ya katikati au ya pembeni kumfunga Azam ni kitu kigumu sana. Kama mtazama Azam kwenye mechi kadhaa ambazo wamecheza, madhaifu yake yapo kwenye mipira ya juu. Rudi kwenye mabao yanayofungwa na hizi timu ndogo zingine, utaona mipira ya juu inapigwa nyuma ya wale viungo wawili wale, yani nyuma ya mabeki wale. Kwa sababu ukitaka kupita kwa Kanute lazima wagane na Nyonga. Upite kwa Himid Mao Mkame pia wagane. And then baada ya kuwapita hao unaenda kukutana na kina Yoro Diaby, kina Fuentes. Sasa kuna kuwa na ugumu kulingana pia na aina ya wachezaji ulionao. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji mchezaji ambaye anaweza kuwa anaidondosha mipira nyuma ya mabeki.
Sawa.
Then after that, eneo lingine ambalo nalitazama, Simba anahitaji kupata goalkeeper mwingine.
Maana Yakubu atoshi.
Yakubu mimi binafsi hatoshi. Kama unaendelea kumkosa Nabi, kwa maana kama unaendelea kumkosa Kamala, unahitaji kupata goalkeeper mwingine.
Musa Kamara.
Lakini kama uhakika wa Kamala kurejea, basi eneo ambalo wanapaswa kulitazama ni eneo la namba 3.
Of course, Shomari Kapombe.
Ila Anthony Mligo kule.
Anthony Mligo.
Yes, anahitaji support kwa sababu Nabi Kamara sifikiri kama ni mchezaji sahihi sana kucheza kama namba 3. Ana enjoy zaidi akiwa anacheza eneo la katikati kama namba 8. Kwa hiyo kama Nabi Kamara unamtumia kwenye eneo la katikati, maana yake unahitaji kupata mbadala wa Anthony Mligo. Kuna siku utamkosa. Mbali na ubora ambao yuko nao, kuna siku Anthony Mligo atakosekana.
Kuna siku
Lakini eneo lingine ndio eneo sasa la goalkeeper. Kama Kamara anaendelea kukosekana, Yakubu binafsi hatoshi, yani hatoshi, hiyo haihitaji hata discussion. Goalkeeper ambaye ni mzuri lakini ana madhaifu mengi sana kulinganisha na uhitaji wa timu na mashindano pia ambao Wanashiriki.
Tumezungumza mengi sana Yusufu, kulingana na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia mengi sana ya kimichezo. Na la kumalizia?
La kumalizia nilihitaji kumjibu legendari Edo Kumwembe. Kuna swali ambalo alikuwa anawauliza wanachama ama mashabiki wa Simba. Mi binafsi pia ni mdau wa soka. Ni kama swali lake lina tija, lakini naamini anajua nini ambacho mashabiki kinafanya walie mbele ya Mangungu, lakini labda tufanye sasa kwa faida wengine ili apate ufafanuzi. The concept alikuwa anasema, yani topic yake ni kwamba lawama zinazoenda kwa Mangungu ni zipi? Yani anachomaanisha kwamba yeye hajui kwa nini Mangungu analaumiwa. Kitu ambacho kinamfanya Mangungu alaumiwe kwa namna ambavyo mimi nimefanya tafiti na nikagundua ni kwamba timu imekosa ubingwa karibia misimu minne.
Mimi of course mfululizo.
Yes, Simba imekuwa ikifeli kwenye usajili. Simba imefungwa na Young Africans mara 4.
Of course.
Hizo ndo lawama za mashabiki. Hizo ndo pointi zao. Sasa kwa nini zinaenda kwa Mangungu? Zinaenda kwa Mangungu kwa sababu kama una watoto, akiwa anahitaji pesa ataenda kwa nani? Kwa baba, si ndio? Wanachama na mashabiki wa Simba baba yao ni Mangungu. Kwa wakihitaji kuuliza swali lolote ambalo wanaona ni kama hawaelewi kuhusiana na timu yao, wataenda kwa Mangungu. Sasa changamoto ambayo inaikwamisha Simba ni ipi kwenye kupata mataji? Kwa maana changamoto inakuwa ni nini? Kwa nini Simba haipati mataji? Kwa nini Simba inafeli kwenye usajili? Kwa nini Simba inafungwa na Young Africans? Wanahitaji kujua mashabiki. Kitu ambacho akaongezea, akaendelea na kusema kwamba Mangungu ana nafasi kubwa ya kufanya usajili. Sahihi. Sahihi. Lakini yeye ndo angetoka mbele akasema. Yeye mashabiki wa Simba wanahitaji ufafanuzi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Haiwezekani Singano na mwanao amefeli mtihani wa kwanza, ukasema labda mtihani ulikuwa mgumu.
Utafaulu.
Mtihani ujao basi atafaulu, kafeli. Ukisema umwachie, manake hapo unalea yai. Lazima ufanye research kwamba mwanangu asomi, shida ni nini, si ndio? And then baada ya kufanya research ukajua, ndo unakuja kulitatua lile tatizo. Sasa Simba anasumbuliwa na hilo tatizo la kukosa ubingwa hiyo misimu kadhaa. Je, ni quality wachezaji? Na kama ni wachezaji ni kwa nini kwamba Mohamed Dewji hatoi pesa?
Maswali ya kujibu.
Maswali ya kujibu kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu. Kwa wanachama wa Simba walitegemea kwenye ule mkutano wa tarehe 31 ingekuwa sehemu ya kujadili kile ambacho kinaendelea na nini kifanyike. Lakini mwisho mkutano ukasomwa kama taarifa ya habari, ukafungwa. Kwa hiyo mimi binafsi nakuwa nawaelewa sana mashabiki wa Simba kulingana na kile ambacho wanakipitia kwa hivi sasa na kwa nini Mangungu aondoke pale ambapo timu inafanya vibaya, kwa sababu Mangungu ndiye kipaumbele ama ndiye baba wa wanachama wa Simba. Kwa hiyo wanachama wa Simba waweza wakaenda direct kwa Mohamed Dewji, kwa sababu wamesikia kwamba Mohamed Dewji ametoa bilioni 6 za usajili. Usajili ufanyika si ndio huu? Haya, kwa nini hatuchukui ubingwa?
Njooni mbele mtujibu.
Njooni mbele mtujibu. Kwa hiyo mashabiki wa Simba bana Edo Kumwembe wanahitaji kupata ufafanuzi juu ya hiki ambacho kinaendelea, kinasababishwa na nini? Na hawezi wakaenda kwa Mohamed Dewji kwa sababu baba yao wao ni Murtaza Mangungu. Kwa nini anaruhusu haya kutokea? Na ndio maana mimi binafsi nilikuwa naunga sana hii hoja ya kusema kwamba nafasi kubwa ya maamuzi iwe upande wa wanachama ambao ndio wenye hisa nyingi, kwa maana hisa 51 dhidi ya 49. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wana hisa nyingi, lakini pia wao ndio wenye timu. Kwa hiyo kama hoja ni kwamba Mangungu asajili, nafasi kama itakuwa kwa mwenyekiti kwenye kuamua, inaweza ikawa ni rahisi kumsaidia. Sasa ndo watu hawajui changamoto ni Mohamed Dewji, ili waweze kulitatua changamoto ni nini, kwa sababu pia Mangungu haonyeshi ushirikiano kwa wanachama.
Tuweke nukta Yusufu, tumezungumza vizuri sana kwa upana.
Nafikiri nimemjibu vizuri.
Next time tutakuja kuyachakata mengi sana ya kimichezo. Shukrani sana ndugu yangu.
Asante ni.